UDA. Hapo ndio mko kwa UDA. Mnajua alama ya chama ni gani? Ni gani? Ni wheelbarrow. Ile haitaki mafuta, haina gia, haina chochote, ni kusukuma. Asante sana. Sasa tumefika hapa tukitaka kujua ya kwamba mambo ya rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya mumeamua ama hamujaamua? Mumeamua? Mumeamua ni nani mnataka akuwe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya? Sasa tuko pale hoteli Nairobi, matajiri 50 wamekutana, wanafanya interview ya yule atakuwa rais, na nyinyi tayari mumeamua ama hamujaamua? Mungetaka huyu William Ruto aende kujibu maswali kwa matajiri ama akuje kwanyu direct? Akuje vile amekuja, akuje vile amekuja. Tungetaka, na hatuna ubaya na matajiri, zote tunatafuta utajiri. Hao matajiri wako pale ni matajiri, wako na mali mingi, wako na maduka, wako mashamba, wako makampuni. Hiyo mali ni yao, lakini sisi wananchi hapana mali yao. Ama nyinyi ni mali ya hiyo watu? Wanaweza pangia nyinyi pahali mtapeleka kura? Wanasema ati hao ndio watasema ni nani atachaguliwa rais. Tunataka kuambia hao kama ni wanaume waamue ni nani, wakuje waambie nyinyi kama mtachagua huyo mtu, alafu wataona ile wataona. Kwa hivyo sisi tusimame na huyu hustler, tusimame na chama cha UDA. Muko hapo kwa UDA? Muko hapo kwa UDA? Tungetaka kueleza, kuna wale watu wanasema wanapanda mlima. Ni sawa wakuje wapande mlima. Huyu William Ruto hana haja ya kupanda mlima kwa sababu yeye ni wa mlima, yeye ni mtu ya hapa, ndiye tunaonanga, ndiyo anakujanga kila siku. Kwa hivyo, naibu wa rais, wewe tumekupatia kazi. Wale wanataka kuja kupanda mlima, wewe ukaribishe, kwa sababu wewe ni mwenyeji. Wewe ndio unaelewa hii mlima, kila trading center unajua, kila shule unajua, kila secondary school unajua, kila barabara unajua, kila MCA unajua. Hawa wamekuja juzi ati wanataka wakuwe rais, wasichukue ufala. Huwezi fika hapa tu siku ingine ndio umekuja na unataka watu wakuchague. Tutachagua yule amekuwa na sisi miaka hiyo yote. Yule amekuwa na sisi miaka hiyo yote ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni watu wangapi watachagua hustler? Ni watu wangapi wanasema ni UDA? Watu wangapi wanasema ni UDA? Harambee! Harambee! UDA! UDA! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Jambo, alafu nitamuita senator na governor wetu pale wa Turkana, alafu tutaita mdosi mwenyewe, si ndio? Harambee! Harambee! UDA! Eserian! Eserian! Enda sofa! Ejogo! Na! Na! Chamgei! Yomune! Mami ng'ara? Ilasnot Kiptayat. Muriega! Muga! Murembe! Idenathe. How are you? Asante sana. Your Excellency, tunasema asante sana kwa kukuja hapa Naibo. Tumekuwa kule Nyahururu, tuko hapa Naibo na baadaye tutaenda Nanyuki. Tunataka kusema asante, asante kupata nafasi kuja kuongea na mahustler hawa. Ninataka kukuhakikishia, naibu wa rais, ya kwamba hawa waungwana kutoka Naibo na Laikipia North yote, nimetembea hii sehemu, nimeenda pande ya Kimanjo, pande ya Musul, pande ya Ilmotuok, pande ya Ewaso, pande ya huko, tumezunguka huko kwote, na nimejua ya kwamba hawa watu wote 100 kwa 100 wako chini ya UDA. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Mwezi uliopita, gavana wetu Ndiritu Muriithi amekuja hapa Nanyuki akalete mtu anaitwa Raila Odinga. Nimesikia Raila Odinga Nimesikia Raila Odinga akisema anatafuta njia ya kupanda mlima, anatafuta njia ya Nanyuki, anaenda njia ya Meru, anatafuta kama atapanda mlima. Sasa nasikia anaenda Nyeri kutafuta njia ya mlima, anaenda pande ya Embu kutafuta njia ya mlima. Hajui wewe ulipanda mlima 10 years ago na ukaweka bendera kule juu. Tunataka kumwambia Ndiritu Muriithi ya kwamba haitawezekana, haitawezekana Laikipia kununua mtu wa kitendawili. It is impossible. Na mimi nauliza gavana wetu, si ukuwe muungwana sana, uambie baba ukweli, umwambie ukweli ya kwamba William Ruto hakuna mahali hajui Laikipia. Hii ni mara sijui ya ngapi kukuja Laikipia. Raila Odinga, umekuja juzi, umefikiria umejua Laikipia. Huyu mdosi ameenda Dodo, ameenda Laikipia West, ameenda wapi? The number of times, Your Excellency, you have come here, I am surprised that you mention roads by name. Anajua barabara zote za Laikipia, anajua sehemu zote za Laikipia. Sasa huyu hustler, si ni yeye anajua Laikipia? Raila Odinga anakuja siku moja anafikiria amejua Laikipia. Tunataka kuambia Ndiritu Muriithi, umepotea njia. Umepotea njia. Hapa ni William Samoei Ruto, si ndio? Si ndio? So mimi sitaki kusema zaidi ya hapo. Ninajua sisi tutashikilia William Samoei Ruto, si ndio? Alafu nataka kuwahakikishia na kuwaomba tutaleta timu kubwa hapa Naibo, ndio nyinyi mjiandikishe hii party ya UDA. Mtajiandikisha? Mtajiandikisha? From next week tutakuwa na timu hapa Naibo. Nyinyi nyote na Iriporei na Dodo na Chumvi na wapi, kila mahali Laikipia North tuingie UDA. Tuko kwa UDA. So mimi nashukuru sana. Baada ya mdosi kwenda, nitarudi hapa niwaambie governor ni Patrick Mari, si ndio? Si ni vizuri ning'oe huyu Ndiritu Muriithi? Ama hamtaki ning'oe Ndiritu Muriithi? Ning'oe Ndiritu Muriithi? Na Raila wake wakwenda kabisa. William Ruto akuje, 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 ingi. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Asante, sitaki kuzidisha hapo. Nataka kumuita seneta wetu, alafu atamuita governor, alafu atamuita mdosi. Asante. Seneta, karibu.
Watu wa Naibo, UDA! UDA! Siku ya leo nataka tumwambie gavana wetu Ndiritu Muriithi, sisi watu wa Laikipia hatutaki Tiarara, hatutaki Tibim. Sisi tuko nyuma ya William Samoei Arap Ruto. Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, shida tulionayo kubwa hapa, shida tulionayo kubwa hapa ni mambo ya usalama. Tunataka askari wetu wa NPR waweze kuletwa hapa. Hiyo ndio shida ile ambayo tunataka. Jambo lingine ambalo tungetaka ni tuseme ya kwamba sisi tuendelee kufanya kazi tukiwa pamoja. UDA! UDA! Nataka kumwalika gavana wa kutoka Turkana, Mheshimiwa Nanok, aweze kutusalimia.
Nawasalimu wote, harambee! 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 UDA! UDA! Entasupa. Ekole itiokang mata. Na muriega. Chamgei. Asanti sana. Mimi ni gavana wa huko Turkana. Na kwa sababu rafiki yangu mwenzangu gavana wa hapa hayuko, mimi ndio nitashikilia hiyo saa hii. Asanti sana mkikuja mkiwa wengi namna hii, mkiwa wafugaji, mkiwa wakulima, kwa sababu Mumesikia William Ruto amebeba kitu ambaye inalingana na maoni yenyu, na yeye leo ako hapa kuyazungumzia hayo, kufurahisha wenye mashamba, kufurahisha wenye mifugo na kufurahisha mahasla wote wa Laikipia North. Nisikize kwa makini. Mimi natoka Kapedo, ile area ambaye usalama ni mbaya zaidi kule Turkana. Na mimi najua hapa Laikipia North, usalama, Laikipia North na Laikipia West, usalama pia umezorota. Kule Samburu, usalama pia, Samburu West, Baragoi, usalama pia umezorota. Kule Baringo na Elgeyo Ravine na Elgeyo Marakwet, usalama pia imezorota. Na ni kwa sababu gani usalama imezorota? Ni kwa sababu kwa miaka nenda miaka rudi, tunachagua serikali ambaye haiangalii kabisa shida ni nini na kutoa utatuzi wa shida hiyo. Kwa sababu wakulima wenye mashamba mpaka wawe na nafasi yao na usalama yao kuwekeza, waweze kupata mapato yao. Wafugaji, wahamaji wa mifugo mpaka pia washughulikiwe kutoka sehemu ambazo wanatoka, wawache kusumbua wenye mashamba. Na sababu gani mimi niko hapa leo na William Ruto? Kwa sababu nina imani, nina imani tukimchagua, yeye ndiye atatupatia mwelekeo ambaye italete solution ya shida hii ya usalama. Ipatie watu wa Laikipia mwelekeo ya kusolve shida ya usalama, na ipatie wale wahamaji kuhakikisha kuwa wamepata nyasi na maji sehemu zao wanapotoka, ndio wasisumbue watu wa Laikipia. Tumeelewana namna hiyo? Tumeelewana hivyo? Ukiona mimi niko hapa, ninalilia William Ruto usalama, and I know ako na solution hiyo na atapeana mwelekeo kamili, kwa sababu usalama si askari peke yake. Usalama ina kazi mingi ya kuangalia ni sababu gani inafanya usalama uzoroteke, ili tuweze kuwa na solution ya kuelekea mbele. Nipe nafasi kidogo nizungumzie watu wa boma yangu. Yebe kole itoka lu yakasine. Topupokina lokojokon. Nalaki ayong aira atamar itiak eth ekura lokus kane. Ayei atooma lokile lotokon lo. Atingit aitang amwar. Topupokinai. Nitiak ekura lokon. Kejuljulak daang nia UDA. Keyei dio nia akook anakon akimatan eyei neni eyei ne. Nak ekura ngolo. Nak ekura ngolo. Kerai Ruto kijuljulak daang. Neira ayong etiokio. Na elipit tani ekasukout lo apolon Speaker Kaparo. Tojo ngachakara. Bule. Awi keng ngesi ani? Awi keng ani? Ngesi na, mimi nauliza mzee wetu tunayependa Speaker Kaparo, awache kudanganywa na hiyo magrupu ingine, akuje hapa. Hii ndiyo mahali yeye ana belong. Na hapa ndiyo itasaidia wafugaji ambao wanaishi hapa, wanaishi Samburu, wanaishi Turkana na Northern Kenya yote nzima. Harambee! Harambee! Kura ni nani hapa ya president? President ni nani? President ni nani? Haya, sasa nitachukua nafasi hii nimkaribishe Hustler Clerk wenyu aje azungumze na nyinyi. Asante sana.
Yeah. Haya. Asante sana. Thank you very much. Huyu jamaa anataka kuimba. Haya, kuja imba.
Aya, asante sana my friend. Thank you, thank you muungwana. Basi watu wa Laikipia North, hamjambo? Enda supa pooki. Eiserian. Maata. Na chamgei. Moriega. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani nione watu wa Naibor. Basi, asanteni sana. Mimi kwanza nimefika hapa na mimi nataka niwaeleze watu wa hapa Laikipia North, asanteni sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Asanteni sana. Ya pili, mimi nataka niseme asanteni tena. Mimi nilikuja hapa na rafiki yangu rais, tukaomba kura yenu, mkatupatia, mkatuongezea maombi, ndio tukaunda serikali ya Kenya. Mimi nataka niseme tena, watu wa Laikipia, watu wa Laikipia North, asanteni sana. Sawa sawa. Tulianza na nyinyi mbali. Tulianza na nyinyi mbali. Kwanza mimi niko na historia na hii Laikipia. Mnajua wakati tulikuwa tunagawanya sehemu ya wakilishi hapa Laikipia North, tulikuwa na katika hii Rift Valley, tukasemekana either Eldoret North igawanywe ama hapa Laikipia North igawanywe. Mimi nilikuwa mjumbe wa Eldoret North siku hiyo, nikasema watu wa Laikipia wako na matatizo kuliko watu wa Eldoret, wapatiwe constituency ya Laikipia North. Na mimi ninafurahi ya kwamba kupatikana kwa constituency ya Laikipia North imeongeza mambo ya maendeleo katika sehemu hii. Mko na pesa yenu ya CDF, mko na mwakilishi wenu wa bunge, na mambo yanasonga mbele kama vile inaendelea sehemu zingine zote za Kenya. Asanteni sana. Vile vile, mimi nimekuja hapa Laikipia mara nyingi. Wakati mmetupatia nafasi ya uongozi, nimekuja nikaanzisha barabara kutoka Rumuruti mpaka Mowuarak. Pale Mowuarak tukawajengea Technical Training College. Mimi mwenyewe nikakuja nikafungua. Ni kweli ama si kweli? Tukatengeneza tena barabara kutoka Mowuarak tunapeleka mpaka Samburu kule Maralal. Tukatengeneza hii barabara kutoka hapa Nanyuki kwenda mpaka Doldol. Hata kama iko na matatizo kidogo, tutarekebisha hiyo barabara saa hizi. Tumetengeneza barabara zingine kule ya kutoka Rumuruti kwenda Sipili, kwenda Ndindika. Hiyo barabara pia tumetengeneza, tumekamilisha. Tumetengeneza barabara kutoka kule Naro Moru mpaka Ngobit, pia barabara hiyo tumetengeneza. Na barabara zingine tumeunda hapa. Hizi stima, wakati tumechukua usukani 2013, watu wote walikuwa na stima hapa walikuwa ni watu 20,000. Lakini leo Laikipia tuko na watu 75,000 tumewawekea stima. Na hiyo program bado inaendelea. Tunaelewana jameni? Nimewaambia tumejenga Technical Training College hapa Mowuarak ya Laikipia North. Tumejenga college ya Laikipia East. Tumejenga college ya Laikipia West. Leo tuko na colleges tatu mpya ya watoto wa kaunti hii ya Laikipia kwenda kusoma ufundi, teknolojia na taaluma zingine ili tuwatayarishe katika kupata nafasi za kazi tukienda mbele. Tunaelewana watu wa Laikipia? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie hivi, hiyo kazi yote tumefanya ni kwa sababu tumeipanga na nyinyi mlitupatia nafasi ya uongozi. Mimi ninajua ya kwamba bado tuko na deni ya watu
Wa Laikipia. Wakati tulikuja hapa na rais, tukaenda pale Ngenia, tukawaambia tutawatengenezea barabara yao. Hiyo ni deni yetu, hiyo barabara bado. Hiyo ndio deni tuko naye kwenu. Hiyo tuko na deni ya watu wa Ngenia, si namna hiyo? Na hiyo deni lazima tulipe kwa kujenga hiyo barabara. Na wakati nilikuja hapa na rais 2017 ndio tulitoa hiyo ahadi, lakini nasema poleni, baada ya sisi kuchaguliwa 2017 tulitembelewa na ule jamaa, na ule jamaa akakuja akaleta confusion, akakuja na mazingaombwe, akakuja na pepo, chama ya Jubilee ikasambaratika, serikali ya Jubilee ikakwama, program yetu ya Big Four ikasambaratika, na ndio tunasema lazima tujipange mwaka ujao. Watu wa Laikipia, tunakubaliana tujipange mwaka ujao? Eh? Tujipange mwaka ujao. Sababu ya kutembelewa na hawa watu wenye hawana mpango na wako na kitendawili, ndio hata barabara ya kwenda Ngenia imechelewa, kwa sababu walitutembelea wakalete rege, wakalete ingine inaitwa BBI. Sasa BBI na rege tumehangaika nayo miaka 4, mwisho imeishia mahali inaitwa null and void. Nyinyi mnajua hapo? Yaani kusema ile yote ilikuwa ni karata ya pata potea na ni bure. Hiyo ndio hasara tumepata miaka hii 4. Nyinyi mnaelewa mimi watu wa Laikipia? Na ndio mimi nataka niwaulize safari hii jameni. Sisi ndio tuliunda serikali ya Jubilee. Mimi nataka niwaulize, tutashindwa kuunda serikali ijayo? Sisi ndio mafundi wa Jubilee. Mimi nawauliza, wale waliovunja na kusambaratisha chama ya Jubilee walikuwa njama yao ni kutugawanya, ati tukose mpango, kila mtu arudi kwa chama yake, kila mtu arudi kwa kabila yake, ati tutengane na chuki. Lakini Mungu ametusaidia. Sasa tuko na chama ya UDA ambayo tutaunganisha Wakenya wote. Na chama hiyo leo nikiongea na nyinyi watu wa hapa Segera, chama ya UDA leo tuko tayari na wabunge 150. Jana mliona mbunge wa Kajiado East ameungana na UDA. Sasa tumefika wabunge 155 walio UDA. Na mimi nataka muelewe ni kwa sababu gani tunasema UDA. Tunasema UDA kwa sababu hatutaki vyama ambazo zitatugawanya. Tunataka chama ya kuunganisha jamii zote za Kenya. Hiyo ukiona hao wabunge 155, tuko na wabunge wa kutoka Nyanza, tuko na wale wa kutoka Western, tuko na wa Rift Valley, kina Mariru hawa, kina Kinyua hawa, tuko na wale wa kutoka mkoa wa Kati, tuko na wale wa kutoka kule Coast, tuko na wa Northeastern. Tumeungana kama Wakenya wote katika chama cha kitaifa yenye uwezo wa kutengeneza sera na yenye uwezo ya kuunda serikali. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa Laikipia, tuko pamoja ndugu zangu? Vile tuliunda Jubilee na tukaunda Jubilee ikakuwa serikali, na ndio tukajenga hizi mabarabara, na ndio tukaunganisha hiyo stima, na ndio tukajenga hii ma-TTI. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu safari hii, tusikubali kurudi katika vyama zitakazotugawanya. Tuungane mahali Wakenya wote wataungana, ndio tuweze kuunda serikali na tuweze kushughulikia changamoto za vijana, wazee, wakulima, wafanyabiashara wa taifa letu la Kenya. Watu wa Laikipia, tutaungana jameni? Tutaungana. Mimi nataka niwaulize, mnataka tugawanyike kwa kikabila na chuki na migawanyiko, ama mnasema tuungane?
Mnasema tuungane ndio tuweze kukabiliana na changamoto za Kenya. Wangapi wanasema tuungane jameni? Tuungane, tuungane, tuungane. Sawa sawa. Vijana mnanisikia? Mimi nataka niwaambie hivi. Kazi ile tumefanya, tumejenga reli, tumejenga mabarabara kilomita 10,000, tumeunganisha stima karibu watu milioni 8, tumejenga TTI tatu ziko hapa Laikipia na zingine 180 ziko Kenya. Mimi nawauliza, ile kazi imebaki ni kazi ya hawa vijana. Vijana hawa hawana ajira. Vijana muko? Mimi nataka vijana ambao hawana kazi waweke mkono kwa hii mkutano. Mnaona katika hii mkutano 70% ya watu katika hii mkutano ni vijana, na wote hawana ajira. Na hiyo ndio tunasema tunataka kuanza hapa chini, mahali kijana hana kazi. Si namna hiyo? Tuanze na jamaa mwenye jobless, tuanze na yeye, tumpangie kwanza. Na ndio mnasikia nimekataza hii watu, nikawaambia wacheni kiburi na madharau. Ati mnatuambia twende tubadilishe katiba, tuongezee mamlaka rais, tuongeze vyeo ya wadosi, tuongeze mamlaka ya wadosi, na hatujashughulikia huyu kijana mwenye hana kazi. Si hiyo ni madharau na kiburi? Watu wawache mchezo bwana, watu wawache mchezo. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Mimi nasema hivi, tunasema safari hii, kabla hatujaongea mambo ya viongozi, tutaongea mambo ya wananchi. Kabla hatujaongea mambo ya vyeo, tutaongea mambo ya kazi ya hawa vijana. Kabla hatujaongea vile mamlaka itaongezwa, tutaongea vile hawa watafanya biashara, wale wa chini, mama mboga na wa kusukuma mkokoteni na wale wengine wote wafanye biashara, ndio tufukuze umaskini mashinani, tujenge mali na tuweke pesa kwa mfuko ya kila mtu. Na ndio tunawaambia wera ni wera, ama ni aje? Hawa watu wametuzoea bwana, kila mara wanatuambia mambo ya prime minister. Safari hii tunawaambia kama prime minister ni kazi, mama mboga pia ni kazi. Ala, ama ni aje? Tunakubaliana watu wa Laikipia? Na mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu watu wa Laikipia, tutembee pamoja, tuunde Kenya ambayo ni ya usawa na Kenya ambayo itashughulika na biashara ya kila mtu, mahali ambapo kila mtu ataheshimiwa na sio viongozi wanajifanya na wanajiweka kwa ubinafsi, wananchi wengine wanahangaika. So mimi nataka nikubaliane na nyinyi ya kwamba sera, kabla hatujabadilisha katiba ya viongozi, tubadilishe uchumi, wananchi wapate usawa. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Segera, mnasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza? Si tubadilishe uchumi kwanza? Na kwanza tuhakikishe ya kwamba mwenye hana kazi apate kazi, na mwenye biashara yake ni kidogo, anasumbuliwa na Shylock, anasumbuliwa na Fuliza, kwanza tumtafutie pesa ya serikali aweze kufanya biashara. Ama ni aje? Ama ni aje boss? So ndio tunasema bottom up. Ndio tunasema bottom up. Tunaanza kwanza na ule ako chini, yule jobless, yule biashara yake ni kidogo, tumuinue ndio tuweze kuwa na usawa katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa jameni? Na mimi nataka niwaambie watu wa hapa Segera, mtu asiwadanganye ati haiwezekani. Mimi nataka niwaambie, mimi ndio naibu wa rais wa Kenya, na mimi si wazimu. Mimi I know what I am saying. Sawa sawa. Sasa mimi nataka niwaulize, si mimi ndio nimesaidia Uhuru Kenyatta, tumejenga reli, si tumejenga hii mabarabara, si tumeunganisha stima, si TTI tumejenga hata ya Moara kiko hapo? Sasa mnaniambia ati kazi ya kutafutia hawa vijana mpaka wapate kazi na kutafutia pesa mama mboga. Hiyo kazi ndio itanishinda mimi? Watu wawache mchezo bwana. Hapana, hapana. Sijui kama tunaelewana. Na ndio unaona hawa watu wako na madharau na kiburi. Ati wanatuambia saa hizi kuna watu wachache wanaketi kwa hoteli. Na kiburi na madharau wanasema wanataka kutuchagulia rais kwa hoteli. Nyinyi mlituma hawa watu waende watuchagulie rais kwa hoteli? Watu wawache madharau jameni, please. Please, respect us. Wacheni madharau. Ati nyinyi watu watatu, sijui watu 10, watu 30, 50. Ati kwa sababu mko na uwezo mmeketi kwa hoteli, ati nyinyi ndio mtatupangia nani atakuwa rais. Ati sisi kura yetu ya hawa wote haina maana. Ati iko maana kura ya watu watatu kule Nairobi kwa hoteli. Hawa watu mliwatuma kwa hoteli waende wawachagulie rais? Hawa watu tutawaambia, please respect us. Wacheni kutuonyesha madharau. Wakati nyinyi mnapanga vile mtalinda mali yenu, hawa mamilioni wanapanga vile watapata kazi na vile biashara yao itakuwa, hata na wao wawe na pesa mfukoni. Ama ni aje? Tuko pamoja? Na mimi nimejisubmit kwa hawa watu ambao wanatafuta mtu ya kuwatafutia vile watapata kazi, ambaye atawatafutia vile watafanya biashara. Mimi niko na hawa. Wale wengine wajipange na wale wengine. Ama ni aje watu wa Segera? Tumekubaliana? Tutatembea pamoja? Mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane kwa chama ya UDA na tuunde serikali ambayo itajali maslahi ya watu wadogo. Hebu nione wale wanasema tuungane, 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 tuungane. Nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Harambee! UDA! Nasema kazi ni kazi, UDA. Unasema wera ni wera, UDA. So, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Wakati nimeongea na Kinyua na Mariru, nikawaambia mimi nitasimama hapa Segera. Na kwa sababu mimi niko na uhusiano na nyinyi na sio wa hapa karibu. Unajua kuna watu wengine sasa watawatembelea wakitafuta kura. Wakifika huku muwaambie, huyo hustler tumekuwa tukihangaika na yeye hapa siku yote. Tulianza tukitafuta constituency, tukatafuta na yeye. Tumejenga shule, tumejenga na yeye. Tumejenga barabara, tumejenga na hustler. Tumejenga TTI, tumejenga na hustler. Tumeunganisha stima, tumejenga na hustler. Hawa wageni wanakuja, wanakaribishwa, lakini wajue hii ni Hustler Nation territory. Ama ni aje watu wa Segera? Tumekubaliana? Mimi ninajua hivi, katika dunia hii tuko na changamoto kubwa ya ukosefu wa usalama. Na katika Laikipia hii watu wengi wamepoteza maisha yao, watoto hawaendi shule, watu wamehangaika kwa sababu ya kukosekana kwa usalama. Mimi nataka niwaambie wale wote wanaohusika na mambo ya usalama, jameni, wachaneni na mambo ya siasa. Fanyeni kazi ya kusimamia usalama ya wananchi. Hii kukosekana kwa usalama hapa ni kwa sababu wale wahusika wa kusimamia usalama, badala ya kuendesha mambo ya usalama, wanajifanya na mambo ya siasa. Wacheni na mambo ya siasa, pangeni mambo ya usalama ya wananchi. Na sehemu kubwa ya kukosekana kwa usalama inachangiwa na mambo ya umaskini. Na ndio tunasema kupitia bottom up, tunataka kuhakikisha ya kwamba kila mtu kijana ako na kazi, wale wa chini wanaweza kufanya biashara. Tufukuze umaskini, kila mtu akuwe na pesa, ndio tuwe usalama wa taifa letu la Kenya, na kila mtu ako na mali yenye anaweza kutetea na kuhakikisha kwamba kuna usalama. Watu wa hapa Laikipia tunakubaliana? Tunakubaliana, watu wa Laikipia? Na ninawaambia wale wanaohusika na mambo ya usalama wawache utapeli na wawache propaganda.
Walitangaza juzi ya kwamba ati William Ruto ako na shamba hapa ya ekari 15,000. Mimi nawaambia kutoka Laikipia leo, hiyo shamba mnasema ya William Ruto, mimi nimetoa idhini. Mimi nimetoa idhini wananchi wapatiwe hiyo shamba, wachunge ng'ombe zao na wapatie kama lishe ya ng'ombe zao. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu wao ndio wamesema, wao ndio wamesema ati William Ruto ako na shamba hapa ekari 15,000. William Ruto huyo wanazungumzia juu yake ni mimi hapa. Na mimi nazungumza kutoka Laikipia. Hiyo shamba ekari 15,000 mnasema ni yangu. Mimi natoa idhini, muende mupatie wananchi wa Laikipia walishe ng'ombe yao kwa hiyo shamba. Watu wawache utapeli. Sijui kama tunaelewana watu wa Laikipia. Tuko pamoja? Tunaelewana? Si wao ndio walikuwa wanasema hiyo shamba ni yangu? Si sasa mwenyewe amesimama hapa? Si amesema shamba ipatiwe wananchi? Sasa wanangoja nini? Bure kabisa. Sijui kama tumekubaliana watu wa Laikipia. Tuko pamoja? Mimi nataka niseme hivi nikimalizia. Leo wakati niliongea na hawa viongozi wenu, akiwemo huyu Kaparo ambaye ni MCA wa kona hii, nikasema kuna wafanyabiashara wale wa chini, vijana na kina mama wa Doldol kule, wengine wa hapa Ilwot, Ilpolei, wengine wa Jua Kali, wengine wa hapa Segera, na wengine wa Naibor. Na nimesema hawa wafanyabiashara waandikwe majina yao, wafanyabiashara 400. Leo kwa sababu mimi ndio hustler chief, si ndio? Na mimi najua mahustler wamehangaika kiasi. So niko hapa na shilingi milioni 1 tupatie hawa wafanyabiashara wamehangaishwa na corona ili waongeze stock ya biashara yao. Mwaka ujao hatutakuwa tunawapatia pesa ya mfuko yetu. Mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali kwa budget. Tumesema hivi, vile mnapata pesa milioni 100 ya CDF ya kujenga shule kama hii, mwaka ujao tunawawekea pesa milioni 100 kila mwaka, kila constituency, ya kusaidia mahustler hawa biashara yao iweze kuinuka. Nyinyi mnanielewa? Mumesikia ile mimi nimesema? Mnanielewa, my friends? Yes. Na mimi am a very serious person. Mimi sisemi kitu msielewi. Tunaelewana jameni, watu wa hapa Laikipia? Nyinyi mko tayari tuunde hiyo serikali mwaka ujao? Mko tayari? Hebu nione wale wanasema serikali ni ya mahustler mwaka ujao, nione serikali ya mahustler. Bas, mimi nataka niseme asanteni sana. Hiyo pesa nitawachia hawa viongozi, watapanga.